Sadakta kabisa. Karibu tena mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kuna habari ambazo zimeweza kutoka upande wa Nairobi kutoka kwa kamati ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka pamoja naye Ichung'wah Kimani ambaye ni mbunge wa Kikuyu. Habari ambazo zinahusiana na servers. Hatuna wakati wa kupoteza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Twende kazi. The Political Parties Liaison Committee PPLC has called for an audit of the 2022 presidential election results in Kenya. The committee, which is created under Section 38 of the Political Parties Act, aims to eliminate doubts about the results announced by the Independent Electoral Boundaries Commission IEBC. Kuna habari hapa ambazo zimeweza kutoka upande wa state, upande wa Bomas kuniradi, mahala ambapo Kalonzo Musyoka, Kimani Ichung'wah, kina Hassan Omar pamoja na yule Jeremiah Kioni wanaongoza mazungumzo ya bipartisan, ambapo hii kamati ya vyama imeweza kusema kwamba sasa ni heri William Samoei Ruto aweke kiburi chini pamoja na wabunge wa Kenya Kwanza waweke kiburi chini ili servers zifunguliwe kuondoa nini kitu ambacho kinaitwa tashwishi, yani doubts. Unajua nini? Sasa hivi kulingana na hii kamati ya vyama, sasa hivi jinsi ambavyo wanazidi kukwamilia yale matokeo, yani wanazidi kukwamilia kufungua servers, inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani ambacho hawataki Wakenya waweze kukiona. Unanielewa mtazamaji wangu? Ni ishara kwamba aidha Raila Odinga alishinda kwa njia ya halali ama William Samoei Ruto waliweza kufanya mabadiliko katika yale matokeo ambayo yako ndani ya IEBC servers, na ndio maana wakigusiwa issue ya kufunguliwa kwa server hawataki kusikia hiyo issue kabisa. Yaani ukiwaguzia tu fungua server, wao wanaona ni kana kwamba unataka kuwanyang'anya kiti cha urais kutoka kwa mikono yao. Lakini hii kamati ambayo ni ya Political Parties Liaison Committee imesema kwamba kama mnataka Wakenya waweze kumove on, waweze kuheal, waweze kupona kutoka kwa ule uchaguzi wa mwaka 2022, fungua tu server. Ikipatikana William Samoei Ruto ndiye alishinda, sawa. Ikipatikana Raila Odinga ndiye aliweza kushinda, tujue kwamba hapa nchini uchaguzi unafanywa, lakini watu wengine wanachaguliwa. Ni mengi zaidi ambayo wameweza kuyasema kutoka upande wa Bomas of Kenya ambayo nataka nikuelezee kuhusiana na haya matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022. Je, yaliweza kuwa doctored, yani yaliweza kubadilishwa ama William Samoei Ruto aliweza kushinda kwa njia ya halali? Tafadhali na kukaribisha kabisa mtazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media na kurudishia ni asante kabisa mtazamaji wetu kwa sababu umekifanya kituo hichi kuwa nambari moja hapa nchini kwa kukusogezea habari ambazo zinaendelea hapa nchini. Kama wewe ni mgeni hapa kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde moja upige subscription alafu bonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu kabambe kabisa pindi tu tunapoyaachia. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba tafadhali like na kuomba uweze kulike alafu ushare watu waweze kupata kile ambacho kimeweza kujiri. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie tafadhali ambapo ulipo. Hii kamati sasa ambayo inaongozwa naye Bwana Evans Misati wameweza kusema kwamba William Samoei Ruto, ukitaka kuondoa doubts ama tashwishi dukuduku kutoka kwa Wakenya, fungua servers. Sikiliza, Bwana Misati akasema kwamba it is not too late, we can still do it and put the doubts and arguments to rest, said Evans Misati, National Chair of PPLC, yani Political Parties Liaison Committee. Let's conduct a full audit of the presidential election results. Huyu Bwana Misati anawaambia, mwenye anasimamia kamati ya vyama hapa nchini, anawaambia kwamba bado wakati haujaweza kuisha, mwaka mmoja tu ambao umeweza kupita, bado wakati ni mbichi. Kitu ambacho kiko, we can still do it and put the doubts and arguments to rest. Tunaweza tukafungua servers sasa hivi, kila kitu kiekwe bayana, kianikwe, Wakenya waweze kuona kile ambacho kimejiri ama kile ambacho kimeweza kujiri ama kiliweza kujiri. Wakipata ni Raila aliweza kushinda, sawa. Nasikia mtazamaji wangu, let's conduct a fully audit of the presidential election results, yaani matokeo yote ya uchaguzi tukianzia Nyanza, tuende Central, tuende Mombasa, Coastal Region, Northern part of Kenya, yakuwe kitu ambacho kinaitwa yaweze kuchaguliwa, yani yaweze kukaguliwa. Yakishakaguliwa tuweze kujua ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi kwa njia halali. Kumbuka kwamba I'm doubting hata mimi kitu ambacho kimefanya hizi servers mpaka sasa hivi hazijaweza kufunguliwa. Kumbuka kwamba Kenya Kwanza walisema kwamba wao wako ready kufungua server, lakini baba akaweza kujitokeza akasema kwamba I have the experts, I have my own experts ambao wanajua the real IEBC servers, the original one, zile ambazo ziliweza kutumika kustore matokeo ya uchaguzi. Alafu tuko na fake one ambazo ziko doctored, yani matokeo yaliweza kubadilishwa. Saka baba akaweza kusema kwamba kuna wataalamu wake ambao wanaangalia jinsi ambavyo iwapo hizi servers ni za ukweli ama ni zile ambazo zimeweza kubadilisha. Kitu hicho kimefanya Kenya Kwanza wakaingiwa na tazishi mpaka sasa hivi hawajaweza kufungua. The proposal was a response to Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga's claim that his victory was stolen and that an audit will substantiate his claims. The PPLC also noted that the IEBC keeps its records for 3 years. Very nice. Very nice. Huyu bwana Evans Misati wa Political Party Liaison Committee alisema kwamba alikuwa anajibu yale matakwa ya baba kwamba servers ziweze kufunguliwa, na sote tunaelewa kwamba kutokana na katiba ya tume ya uchaguzi ya IEBC, unajua IEBC kuna katiba yao. Ile katiba yao inasema kwamba hata si katiba ya IEBC, katiba ya hapa nchini inasema kwamba baada ya uchaguzi kukamilika, IEBC ina store yale matokeo ya uchaguzi hata ya MCA, hata ya MP, governor, senator for 3 good years. Unanielewa? Wana store for 3 good years bila kuguzwa, bila kufanyiwa chochote, ili yule ambaye hataweza kurithika anaweza akaenda mahakamani aitishe kitu ambacho kinaitwa audit. Unanielewa? Lakini sasa unajua mambo ya uchaguzi wa uraisi, Martha Koome aliweza kuongwa akazika ile kesi kabisa. Sasa hivi baba hawezi akaenda akaweka kesi tena upya katika upande wa Supreme Court akitaka yale matokeo yaweze kurudiliwa kuhesabiwa. Na ndio maana huyu Evans Misati anasema kwamba kulingana na katiba IEBC inapaswa kustore matokeo kwa 3 years, kwa muda wa miaka 3 baada ya uchaguzi kuweza kukamilika. Hivyo Wakenya wako na uhuru wa kuweza kuitisha yale matokeo ya uchaguzi yaweze kukaguliwa, tuone ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Azimio has maintained that the cost of living audit of the 2022 presidential election results and the restructuring and the reconstitution of IEBC are the part of the talks. Very nice. Baba amekuwa akisema kwamba lazima kitu ambacho kinaitwa cost of living ambayo imeweza kusababisha gharama ya maisha sasa hivi, kitu kama unga kuweza kupanda bei, mafuta kupanda bei, kitu ambacho kinaitwa taxes kupanda bei, vitu vingi hapa nchini, na haya yote yanatokana baada ya William Samoei Ruto kuweza kuongeza VAT, Value Added Tax, kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16, kitu ambacho kimeweza kufanya hapa nchini bidhaa kuweza kuongeza bei. Kumbuka kwamba akiongeza VAT ya mafuta kutoka asilimia 8 mpaka 16, ishara kwamba vitu vyote nchini vimeweza kuongezwa bei, kwa sababu unaelewa mtazamaji wangu, hakuna kitu hapa nchini ambacho kinaweza kuundwa, kinaweza kukuwa produced bila ya kutumia petroli. Hauwezi ukamove kutoka mahala pamoja ukaelekea mahala kwingine bila ya kutumia petroli. So kipindi ambapo petroli inapanda, wale wakulima ambao wanatumia tractors kuweza kuandaa shamba zao, unakuta kwamba na wao wanaongeza bei ya mavuno, kitu ambacho kinafanya unga kupanda bei. Na ndio maana baba akasema kwamba first priority cost of living iweze kupunguzwa.
Second priority, IEBC servers ziweze kufunguliwa, jinsi ambavyo umeweza kusikia huyu mtu ambaye anaitwa Evans Misati akizungumza katika ile kamati ya bipartisan upande wa Bomas of Kenya. Vile vile tunaelewa kwamba baba anataka vyama viweze kuheshimiwa pamoja na ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishena wa IEBC ambao watakuja kuhudumu, wachukue nafasi ya Juliana Cherera, Chebukati pamoja na wengine uweze kusimama, alafu vyama vyote hapa nchini viweze kuhusishwa. And by the way, kama unaongojea William Samoei Ruto aweze kuteua makamishena wa IEBC sasa hivi, utangoja sana. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto anataka achague wale makamishena wa IEBC ambao watakuja kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, alafu wakuje kusimamia uchaguzi wa mwaka 2032. Kwa hivyo anaweza akachagua hao makamishena wadogo wadogo kama akina au wenye walikuwa akina Boya Mulu pamoja na Juliana Cherera, lakini mtu ambaye atakuja kukua nafasi ya Chebukati, take this to the bank, atakuja kuchaguliwa 2026 tukiwa tumesalia na miezi michache kuhudumu, yani kuweza kuandaa uchaguzi wa mwaka 2027 ili aweze kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027 alafu asimamie na uchaguzi wa mwaka 2032. Kwa hivyo naona hii ni calculated movie. However, Deputy President Rigathi Gachagua has suggested that the audit of the 2022 presidential election results should be dropped from the National Dialogue Committee agenda. Gachagua argued that the 2022 presidential election was audited by the Supreme Court, which declared William Samoei Ruto as the validly elected president. Political Party Liaison Committee also proposed that the presidential election results should be transmitted to the National Tallying Center, media houses and the public portal. Huyu tunaelewa kwamba Rigathi Gachagua yeye ameweza kukataa kabisa. Yeye anasema kwamba hana imani kabisa na kuenda kukaguliwa kwa server. Maybe anasema kwamba maybe ameweza kuona kwamba huenda wakapatikana kile ambacho waliweza kukifanya. Maybe aliweza kuona kwamba hapa tukisema waweze kufungua server huenda tukapatikana kile ambacho tuliweza kufanyia mzee, kama tuliweza kumuibia kura. Umeweza kuona?
Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo, rais, we don't agree with it. Ati agenda number one is to audit the 2022 general election. How? Those people have no capacity. There is no constitutional provision for anybody to audit a general election. That audit was done by the Supreme Court and a decision was made and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu ati wakutane, ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks.
Umesikia Gachagua yeye aliweza kupingana na hilo agizo la kufunguliwa kwa server tangia kitambo, kitu ambacho inaonekana kwamba kuna kitu ambacho waliweza kukifanya hawataki kabisa kiweze kufichuliwa na kuonekana kwamba hapa mliweza kuwakosea Wakenya na uchaguzi huu unafaa kufunguliwa ili Wakenya waweze kuona. Bwana Evans Misati, msimamizi wa Political Parties Liaison Committee, alisema kwamba kipindi ambapo hizi servers zitakuja kufunguliwa, wanaomba kwamba yale matokeo ambayo yatakuja kupatikana kule ndani, matokeo hayo yaweze kuwekwa kwenye vituo vya wanahabari, Wakenya waweze kuona, iweze kuwekwa kwa public portals, Citizen TV, NTV, K24, ili Wakenya waweze kuona kila ambacho kinafanya nini, kiliweza kujiri, iwapo Ruto aliweza kushinda ama aliweza kuibia baba ushindi wake. Swali langu ambalo nakuuliza, je, katika hii kamati ya Bipartisan Committee wataweza kufungua kweli server? Kwa sababu unaona kwamba William Samoei Ruto ni kama anaendelea kupuuza hili swala la kufunguliwa kwa server. Watafungua kweli server? Sema nasi. Ingekuwa ni vizuri uweze kutuachia hoja yako ya maoni tuweze kuona, je, watafungua kweli server? Na iwapo watafungua server, tutapata yale matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia?
Kumbuka kwamba baba amekuwa akisema kwamba alishinda uchaguzi kwa kuweza kupata around 8.1 million votes huku William Samoei Ruto akipata 5.9. Je, iwapo ile server itafunguliwa, Raila atapatikana akiwa ameshinda? Sema nasi na rejea mingi zaidi.